Kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunahitaji sana umoja na mshikamano. Na mimi ninajua kipindi hiki, mimi niliwahi kuwa mbunge, ninajua kipindi hiki waheshimiwa madiwani joto limepanda kwa sababu ni kipindi kuelekea uchaguzi. Waheshimiwa wabunge nao joto limepanda, na wanaopandisha joto la hawa viongozi ni wapambe wa viongozi. Sasa wapambe siku zote hawa ndio wanaowagombanisha watu, wapambe. Mpambe akishakaa baa, akishaona hela ya bia imepungua, anapiga kwa diwani, mheshimiwa, unajua fulani anazunguka zunguka kwenye kata yako. Lakini akishayasema ya kwake, mwisho anasema unaniachaachaje, niko hapa niongeze bia. Sasa unajua kwamba hoja ya huyu sio yale maneno yote, bali hoja yake ni kuongezwa nini? Bia. Kwa hiyo nitoe wito kwa waheshimiwa madiwani na wabunge wangu wote wa mkoa wa Mwanza, kwanza waelewe kwamba serikali ndani ya mkoa tunatambua wabunge waliopo madarakani ndio wabunge wetu, lakini pia waheshimiwa madiwani wote walioko madarakani ndio madiwani wetu mpaka uchaguzi utakapofanyika. Kwa hiyo mimi nikiwa mjumbe wa kamati ya siasa na mkuu wa mkoa, kwanza hatutaki vurugu katika mkoa wetu, wafuate utaratibu. Wanaotaka udiwani wasubiri taratibu za chama zitangazwe, ndio waingie huko porini kwenda kusaka kura. Sasa tuwape nafasi waliochaguliwa watimize majukumu yao katika ngazi ya wenyekiti wa vijiji, wa vitongoji, madiwani na wabunge. Tusipofanya hivyo, tunawapandisha joto hawa viongozi walioko madarakani, halafu na wenyewe kama hawajiamini wataondoka kwenye mstari, wakaacha lengo la kuwahudumia wananchi, na wenyewe wakaingia kwenye malumbano ya kisiasa. Sasa madiwani wangu wa Ilemela, tulizeni bolu, chapeni kazi. Wananchi wanajua nani sahihi wa kuchaguliwa wakati ukifika. Msishindane na watu kwenye mitandao, msishindane na watu ukisikia sijui katoa sementi 100 na wewe unataka ukatoe 200. Unakuwa unapoteza focus. Tafuta mbinu mbadala, jiimarishe kwa wapiga kura na utarudi tena madarakani. Nikiwa mbunge nilisikia mtu mmoja anafanya kampeni, akaanzisha ligi kabla ya muda, akafikiri mimi nitaenda kumshtaki kule CCM. Nikauliza hiyo ligi yake nusu fainali lini? Nikapewa tarehe. Fainali lini? Nikapewa tarehe. Zawadi nini? Fainali milioni 1, sijui nusu fainali 500,000, na jezi na jezi. Timu ngapi? 50. Kwa hiyo mimi nikamwacha ameendesha ligi. Ilipofika fainali, mimi si ndo mbunge wa jimbo, nikaenda kuwa mgeni rasmi. Utanikataa vipi? Nikaambia nakushukuru kwa kuendesha ligi, umesaidia maendeleo, leo unatoa milioni 1 na mimi mbunge naweka milioni 5 ili kuchangia maendeleo. Nachojaribu kusema hapa ni kwamba waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge, msitolewe kwenye njia, chapeni kazi. Na mwisho wa siku pia muelewe kwamba anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu. Unaweza ukatumia nguvu nyingi ukasikia umekatwa jina, anapewa mtu ambaye wala. Kwa hiyo na wale wanaozunguka zunguka huko pia wasituharibie siasa za mkoa, watulie. Na chama nacho pale mkoani pale tumeunda kamati yetu ya udhibiti. Tukisikia huko kuna vurugu, tunakuita uende kule, taarifa zako tunaziweka into record, tunazipeleka huko mbele huko, baadaye tunasema huyu alianza kampeni kabla ya wakati. Sasa ukiyasema haya, wanatuma wapambe waanze kumshambulia huyu mkuu wa mkoa. Akatumwa na nani? Kwa umri huu mimi naweza kutumwa na nani?
Kwa umri huu mimi naweza kujigeuza mpambe wa mtu? Hivi mbunge na mkuu wa wilaya katika hiyo wilaya nani kiongozi wa juu? Sasa mkuu wa wilaya anawezaje kugeuka kuwa mpambe wa mbunge? Lakini mimi mkuu wa mkoa niache kusema ninachokiamini kwa kuogopa fulani atakasirika, utakuwa wewe sio kiongozi. Ninayasema yote ninayoyaamini kutoka moyoni bila kupangiwa masharti na mtu yoyote. Na hivyo siku zote ndivyo nilivyo. Na huwa nawaambia viongozi, msinichagulie marafiki wala msinitafutie maadui. Marafiki nitawajenga mwenyewe na maadui nitawajenga mwenyewe kutokana na kazi ninazozifanya. Nikikukamata na rushwa nikakupeleka mahakamani, wewe utakuwa rafiki yangu adui yangu? Sasa ninahitaji wewe uje kuniambia fulani ni mbaya? Sihitaji. Kwa hiyo ninasisitiza tushirikiane. Ninasisitiza sasa ni wakati wa kuchapa kazi, sio wakati wa siasa. Wakati wa siasa utakapofika, mambo mengine utayaona yenyewe yamesimama, watu wanaingia kwenye siasa. Muda wa siasa ukiisha, muda wa maendeleo. Kwa hiyo kila mtu alinde ajira yake kwa kuhakikisha kwamba asiwepo mwingine wa kuichafua ajira yake. Nilikuwa nasisitiza kuhusu nidhamu. Jambo la pili, nasisitiza kuhusu ushirikiano na mawasiliano. Ushirikiano baina ya meya na mkurugenzi, ushirikiano baina ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi, ushirikiano baina ya mkuu wa wilaya na dasi, ushirikiano baina ya chama na serikali, ushirikiano baina ya management na madiwani. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Maeneo mengi kumekuwa na changamoto ya ushirikiano na mahusiano na mawasiliano. Haya mambo matatu ni muhimu sana: ushirikiano, mawasiliano na uhusiano. Wanaokuwa na mahusiano mazuri watawasiliana vizuri na watashirikiana vizuri. Viongozi ambao hawana mahusiano mazuri hawawezi kushirikiana vizuri na hawawezi kushirikiana vizuri. Kwa hiyo ninawatieni moyo waheshimiwa madiwani, endeleeni kupambana, endeleeni kuisimamia manispaa ya Ilemela, na kwa namna ambavyo leo nimeona, nina hakika kabisa kazi yenu mnaifanya vizuri, endeleeni kuchapa kazi.